Kwamba Master J alikuwepo jana Trace au nini? Mbona watu wana, kwani Master J kafanya nini? La hasha, nataka nikukumbushe Master J kama alivyosema Dullah alikuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza maoni yake binafsi kuhusiana na show za live. Na watu tuelewe, jana show ilikuwa inafanyika live.
Hakuna baki nini sijui
Jana kulikuwa kuna wanasema playback. Unaelewa?
playback.
Jana tulikuwa sio DJ oya warushe mikono juu.
Mbona kuna mtu alisema WhatsApp Dar es Salaam?
Sawa, WhatsApp Dar es Salaam sio mbaya. Ile ilikuwa Zanzibar. Yaani waza tu kama yuko zake Kinondoni pale Leaders ana ball.
Ba mistaki bwana.
Nakwambia sikiliza mengi.
Unajua kwa sijawaelewa. WhatsApp Dar es Salaam.
Ngoja tuende.
Hey.
Yaani kuna muda unajisahau kwamba niko Leaders Kinondoni nini?
Lakini fresh kuna wa Dar es Salaam walikuwa wanafuatilia.
Lakini wanatazama, haina noma. Kwa hiyo what a one.
Hata kwanza.
Tukaishi nao au vipi bana?
Sawa.
Kwa hiyo Master J yeye kuna kipindi alihojiwa kuhusiana na wasanii wa Tanzania kufanya live performance.
Yeah.
Akatoa tu mtazamo wake. Akasema, na mnukuu sasa hapa sio mimi, na mnukuu kwa kile ambacho alisema. Alisema wasanii wetu A-list, yani A-list ya wasanii wetu wa Tanzania, tunawajua wale ma big fish.
Yes.
Ukiwachukua wote ukawaunganisha pamoja kwenye show moja, halafu ukamchukua Bien kutoka Kenya ambaye alikuwa kwenye Sauti Sol yeye akiwa na wale kina Savara na wenzake, ukamweka Bien mmoja, akasema atawagaragaza vibaya sana.
Sawa sawa.
Na watu wengi wameenda kumtagi Master J kwa sababu ya kile kilichofanyika jana. Sasa tunaye Master J, tutakuwa tunapiga story kidogo, tunamsikiliza kwa kile alichozungumza. Natamani kwanza kuweza kujua mtazamo wako Master J kwenye show ya jana, namna ambavyo wasanii wetu wa Tanzania walivyo perform, wewe kama Master J.
Ya, kwa mtazamo wangu baada ya kuangalia performance ya wasanii wetu ambayo ni A-list top, ambao walipata nafasi ya kutumbuiza kwenye platform kubwa hii ya Trace, I hope kwamba wataona kwamba tutajifunza kitu. Kuna kitu cha kujifunza, kuongeza haijaongeza kitu kwa sasa hivi, lakini kwa mtazamo wangu itaongeza kitu kwa huko mbele tunakoenda, kwa sababu ukisikia mtu ana experience, yani neno experience, yani ana uzoefu na shughuli fulani, ujue kwamba huo uzoefu aliupata kwa kujifunza mengi, tofauti na yule ambaye anaanza sasa hivi, na unajifunza kutokana na nini? Mapungufu ambayo ulikuwa kwa wakati tofauti tofauti. Watu wanasemaga kwamba bwana huyu alijaribu, amefanya kitu fulani lakini amefeli. Hajafeli. You only fail pale ambapo you don't learn anything, haujifunzi kitu kutokana na kile ambacho kimetokea. Ndo Watanzania wengi wanashindwa kuelewa kwamba huwezi kuwa mzoefu bila kufeli. You have to fail, unajifunza kutokana na hilo kosa, alafu unakuwa bora zaidi.
Okay, asante sana Master J. Master J anatoa mtazamo wake kwenye hilo, namna ambavyo amesema experience inasaidia, na haya yote yameletwa baada ya kuona performance zetu za wasanii wetu. Nitakukumbusha baadaye kwamba wasanii gani waliperform na nini kimeleta mzozo zaidi. Bado niko na Master J. Master J, unaona wasanii wetu kweli wamezingua kwenye performance zao?
Nimekuwa naongea kwa miaka mingi, lakini naonekana kama ni mtu ambaye ni hater, lakini hapana, mimi ni Mtanzania na natokea kwenye tasnia, even though nimeretire, tasnia ya mziki. Nataka kuona industry yetu inaenda kufana kama wale wenzetu ambao wako West Africa. Hicho ni kitu ambacho mimi ningependa, sio? Sasa mimi ni Mtanzania, ni mzalendo, so I hope they will learn, kwa sababu wameona kabisa ukiwafananisha na wale wengine, hata huyo ambaye kuna mwingine alitoka tu hapa jirani, tena wengi wawili na wakumbuka hapa kwa haraka haraka, Fally Ipupa na Bien. Ukiangalia kitu ambacho wanakifanya kwenye platform kama ile, walikuwa wako tofauti na hawa kwetu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Hata Rema ukiangalia sasa, if they learn from it, the next time tutakuwa even better. Kwa hiyo itatusaidia kuongeza kitu, sio tu kwenye industry yetu, hata kwa wale wasanii wetu hapa Tanzania.
Umeona bwana. Sasa bado tuko na Master J na nimewambia bana leo ni pamoto hapa. Na Master J simtoi hapa. Natamani kidogo tu ball up kidogo. Alafu nitakuja kuambia. Sasa amemtaja Bien. Si mnakumbuka Bien alienda, watu wanasema ameenda kumsaidia Mario performance.
Mimi nilikuwa nataka nimsikie Bien kaimba nini? Mbona anatajwa sana? Kwani aliimba nini Bien?
Aha. Tulia, relax. Brother, relax. Unakwambia utakuja kufa vibaya wewe. Master J, kitu cha tatu ambacho natamani kujua ni kwamba unaona nini kilifanya wewe kutoa mtazamo ule wa wasanii wetu kwamba hawawezi kufanya live performance? We nini ulikiona?
Mimi ni music producer, sawa. Kwa hiyo as a music producer, wasanii wetu A-list sinawaona kwenye matamasha. Mnajua nyewe mnafanya matamasha, watu wa media, na umenielewa, mnafanya matamasha makubwa. Kwa hiyo napataga fursa ya kuwaona wasanii wetu wakiwa kwenye stage, unaona, wakiwa wanafanya live performance. Sasa miaka yote hii mkiwa mnaandaa haya matamasha, mi naona kabisa kwamba tuna changamoto moja tu, wasanii wetu ni studio musicians. Sio kwamba ni kitu kibaya, kuna watu ambao wanafanya vizuri kibiashara, kwenye biashara ya mziki, hata Ulaya, hata Marekani, ambao ni studio musicians, ambao wakiingia studio wakitengenezwa kwenye software wanatoka vizuri tu, lakini kuna wale ambao studio wanarekodi vizuri, hawahitaji kurembwa sana, na live wanaweza. Mfano mzuri nitakupa kwa sasa hivi, watu wa nje, I think vijana wa sasa hivi watakuwa wanamjua, ni Chris Brown. Nadhani watu wameona show ya Chris Brown alivyopiga ile South Africa, anavyoimba pale kwenye stage ni vile vile kama unavyosikia kwenye CD, my brother. Unaona, sasa yule sio studio musician, yani yule ni msanii ambaye amekamilika.
Aha. Uchambuzi ni mzuri na uchambuzi mnauelewa ndugu zangu. Mpaka hapa tuko pamoja.
Tuko pamoja kaka.
Okay, basi tunaendelea sasa. Master J, wewe ni music producer as you say. Unafikiri nini kifanyike sasa kwa wasanii wetu ili siku moja tupate wasanii ambao wanaweza kutuwakilisha vizuri kwenye show hizi za live, lakini pia kuwa msanii ambaye amekamilika kama ambavyo umesema?
Hichi kitu inabidi tukifanyie kazi, otherwise itakuwa ngumu sana kwetu sisi kwenda kushindana na just West Africans. Mtu kama Burna Boy anaweza live, Wizkid anaweza live, Davido anaweza live, my brother. Maana I keep on saying, jamani, inabidi wasanii wetu wajiongeza, na ni kitu sio kwamba ni ugonjwa ambao eti hawawezi live, kwa hiyo ndo moja kwa moja hivyo hivyo. No, they should go and learn jinsi ya kuperform na live bands. Hicho tu, na ndio maana huyo huyo ambaye nilikuwa namzungumzia, ambaye ilikuwa ni Bien kutoka Kenya, nikasema huyu akipanda stage moja na wasanii wetu A-list ataonyesha udhaifu wao kwenye live performance, na kweli kilichotokea ndio hicho. Mimi nimeangalia, wamenitagi watu wengi, naona kwenye comments watu wanaanza kusema tulikuwa tunamwona huyu mzee kama taira, lakini mbona kama vile tunamuelewa sasa, kwa sababu Bien kaonyesha kabisa hamna msanii hata mmoja A-list kafanya vizuri.
Haya.
Mimi sitaki bwana Master J.
Kuna mtu na comment jamani hapa.
Anasemaje?
Anaitwa Legends Interviews, anasema Alikiba kasepa kwa sababu ya muda aliopangiwa saa 7 kasoro.
Okay.
Mara ikabadilika akaambiwa saa 9. Na Rema kaperform dakika 1 na sekunde 40 akashuka. Nasikia kisa maelewano na kipesa.
Na maelewano ya kipesa. Yeye ni mtazamo wake au alikuwepo?
Sijajua. Na anasema Kiss Daniel alisusia pia hii hapa last year.
Na okay, kwenda last year ilikuwa inafanyika Kigali BK Arena, Rwanda. Okay.
Haya.
Mimi binafsi ningeomba Master J uniambie ni ipi performance yako bora kwa wasanii wetu wa nyumbani.
Kabisa.
Alafu tuishie hapo kidogo, tu stop kidogo kwa sababu walio perform walikuwa Harmonize, sijui Diamond Platnumz, Jux, Mario, wasanii wa nyumbani, Abby Chams, Zuchu, Young Lunya.
Okay. Jux, Mario. Yeah. Zuchu.
Hebu tueleze Master J, wewe ipi ya kwako ni favorite?
Amna bana, yaani unajua nini? Yaani sijui nikwambie. Alafu unajua platform kama Grammy, sawa eh? Hivi vitu ambavyo naviongelea mimi ndo naviangaliaga. Nadhani sasa hivi tumeshafanya research mpaka tunajua. Yaani kama Grammy wanaangalia, wanazingatia hivi vitu, ndio maana ukiangalia watu ambao wameshawahi kushinda Grammys kutoka Afrika, nchi ambazo zinaongoza unajua ni South Africa, kuanzia Black sijui nini Mambazo huko sijui nani, yani kina Angelique Kidjo sijui, these are musicians. Wote ambao wameshinda from Africa ukiangalia the musicians. Huwezi kuwa studio musician alafu unataka kwenda kwenye platform kama Grammy. Hamna msanii hata mmoja akafanya vizuri. Tuongee ukweli, sisi ni familia, we are Tanzanians. Tuongee ukweli ili tukafanyie kazi haya mapungufu so that we are better. Hamna haja ya kudanganyana, kwa sababu tukidanganyana tunakuwa hatujengi, sio? Hatujengi. Wote wameimba vibaya. Mimi nazungumzia vocal, wote wameimba vibaya, yani wote. Na nani uzuri, nyinyi mnakuaga mnaposti, kwa hiyo ushahidi upo kwenye platform zenu. They did bad. Yani watu ambao huwezi kufananisha, yani Fally Ipupa na Bien ndo ameua kabisa.
Haya, mtazamo wa producer ambaye ameretire kwenye game kama anavyosema, yeah.
Mkongwe kabisa. Sikio analo, mengi kaona.
Ndio amesema kwamba wasanii wa Tanzania yeye hajaona mbaya.
Hello.
Basi dada, basi.
We ulisema nani at least?
Basi.
Wewe ulisema nani?
Harmonize.
Kwamba din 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 din.
Hiyo ilikuwa ni ya mwisho.
Yeah.
Ambapo hiyo ilikuwa hiyo Mandakila alifanya ya mwisho. Ehe, mwanzo alianza vizuri.
Zanzibar. Alianza na Zanzibar.
Alianza vizuri kabisa bwana Harmonize. Yaani kwenye performance yani mtu unahitaji kwanza utulivu. Yaani ukipanda pale unahitaji utulivu ili kuweza kumaintain hiyo pumzi, pressure ya kuperform mbele ya watu wengi. Unajua macho ya watu wengi wanaokuangalia. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Marioo mpaka sauti ikawa kama inatetemeka.
Oh. Umenikumbusha. Umenikumbusha. You speak about Marioo. Na katika vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwenye social media sasa hivi ndugu zangu ni performance ya Marioo. Marioo aliperform Unanchekesha. Ehehe. Nilikuwa nasoma comment moja, yule jamaa anaandika comment anasemaje? Marioo, huu wimbo wako unasema unanichekesha. Sisi ndo tunaona wewe unatuchekesha. Yaani tukitazama hii performance tunaona wewe ndo unayetuchekesha kwa sababu tumeona aibu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.